Faida ya tatu ya kuishi katika asili yako ni kuwa na kibali pamoja na mvuto. Katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na kibali pamoja na mvuto. Hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine. Katika maisha yako kuna wakati mwingine kuna kazi unashindwa kupata, kuna biashara inashindwa kukua kwa sababu ya kukosa kibali pamoja na mvuto. Ndio maana utakuja kuona kuwa kuna watu wengine wakienda kuomba kazi wanapata haraka. Wakianza kufanya biashara, biashara zao zinakuwa haraka, lakini pia biashara zao zinastawi na kuwa kubwa kwa sababu ya kibali pamoja na mvuto. Kwa hiyo asili yako ina mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe uwe na kibali pamoja na mvuto. Ndiyo maana katika jamii viongozi na watu wachache wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha watu hawaishi katika asili zao ili waweze kuwatawala, ili waweze kuchukua vile vitu ambavyo wanavihitaji. Kwa hiyo ili wewe uendelee kufanya kazi kwa mtu, ili wewe watu waendelee kuchukua vitu ambavyo vipo kwako, inabidi wakuondoe katika asili yako. Ndio maana zinatumika nguvu nyingi, inatumika mambo mengi, inatumika energy kubwa kuhakikisha watu wanaondoka katika asili zao. Kwa sababu mtu anapokuwa anaishi katika asili yake ndivyo ambavyo anazidi kuwa na nguvu, lakini mtu anapoondoka katika asili yake ndivyo ambavyo anazidi kuishiwa nguvu. Kwa hiyo anaishiwa nguvu ya kibali, anaishiwa nguvu ya mvuto. Ndio maana kuna watu wengine ambao wanaanza biashara wanakuwa, lakini unakuta kuna watu wengine ambao wameanza nao biashara lakini biashara zao hazikui, wao biashara zao zinakuwa. Wameanza kazi wao katika kazi zao hawapati matokeo yoyote, lakini kuna wengine matokeo yanazidi kuongezeka. Lakini pia unapokuwa na kibali na mvuto, hicho kibali ndicho ambacho kitakuwezesha kukusanya watu waje wasogee kwako. Kwa hiyo kuna watu ambao wewe unawahitaji waweze kukusaidia kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine, kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Lakini unapokuwa unaishi katika asili yako unapata kibali, hicho kibali ndicho ambacho kitasababisha hao watu wasogee kwako na waweze kukusaidia kukutoa hiyo sehemu na kupeleka sehemu nyingine. Kumbuka kuwa ili uweze kufanikiwa kuna watu ambao inabidi ukutane nao na hao watu wa kuonyeshe njia, lakini pia hao watu wakusaidie kukutoa sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Ndio maana katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuishi katika asili yako. Hakikisha unarudi katika asili yako.